Cha sheria za nchi hii. Taarifa ya kwanza inahusiana na matumizi mabaya ya mitandao ambayo yanaangukia kwenye baadhi ya vifungu vya kisheria ambavyo mtu akitenda kinyume na sheria hiyo, basi anaweza akakamatwa, akahojiwa na ushahidi ukakusanywa, na ofisi ya mashtaka ikiridhia, basi mtuhumiwa anaweza kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wiki hii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, linawashikilia akiwemo mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Samuel Muhina. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mwandishi na mkurugenzi wa mtandao wa kijamii unaojulikana kwa jina la U-Turn Collection. Huyu ni mkazi wa Temeke. Yeye amekamatwa na wenzake 13 kwa tuhuma ambazo zinachunguzwa za kusambaza video katika mtandao wa kijamii. Video hiyo imesambazwa kinyume cha sheria huku ikiwa inamuonyesha mmoja wa wagonjwa wakiwa katika chumba cha watu mahututi, swala ambalo baada ya kusambazwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na wafanyakazi wake walijengeka na kuwa katika taharuki kubwa. Video hiyo baada ya kusambaa na taharuki baada ya kujitokeza katika hospitali ya Muhimbili ikiwahusisha baadhi ya wafanyakazi wanaofanya katika maeneo mbalimbali ya hospitali ile, ililazimisha uchunguzi uanze mara moja na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA walifuatilia kwa karibu na kumkamata mtuhumiwa niliyemtaja akiwa na wenzake 13, na baada ya kuwapekua walikutwa na vifaa mbalimbali vya kielektroniki zikiwemo kamera mbalimbali, kalamu za kiuchunguzi yani spy pens, lakini pia zilikamatwa miwani ya kiuchunguzi, kofia zenye kamera, laptop memory card, ambavyo vyote vinachunguzwa na mamlaka ambazo zipo kisheria ili kutafuta uhusiano kati ya kile kilichotokea cha kusambaza video ile kinyume na sheria ya mmoja ya mgonjwa ambaye alikuwa kwenye chumba cha ICU na hivyo kusababisha taharuki kwenye hospitali ya Muhimbili. Uchunguzi ukikamilika na kwa kupitia mifumo ya kisheria, hatua za kisheria zitachukuliwa.